Sifa kuu ya pakacha ni kuvujisha, na ndio maana pakacha likitiwa maji huwa maji yote yanavuja. Kwa hiyo sifa hiyo ndio sifa ya kwako wewe. Nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile, lakini sipo kwenye kufanya hicho kitu. Nimekuja kwa amani, kwa busara. Narudia tena, nipo tayari kukupa kiasi chochote cha pesa utuachie mtu wetu.
Sijawahi kushindwa. Nafanya jinsi ninavyoweza, na wewe fanya jinsi unavyoweza, tushindane.
Nataka sasa tuonyeshane umwamba kati ya sisi na wewe. Mi naweza kufanya hicho unachokitaka wewe, naweza, lakini tusije tukalaumiana, maana ninachoamini leo hii nimekuja kwa sura ya furaha na tabasamu. Tukiondoka tukija tena hapa kilingeni kwako, tutakuja kuvuruga hapa kila kitu, na usichokijua tutapoteza mpaka uhai wako. Na kukuthibitishia hilo, amekaidi maagizo yetu. Mbukwa.
Ah, nakuona mwenyewe umetulia mama la mama.
Kawaida, joto sana ndo maana.
So vipi, yuko ndani?
Ametoka.
Vipi, ameenda mbali sana?
Kuna muda aliniambia naenda kuangalia mpira, sasa sijajua ameenda mbali au karibu.
Lakini sasa itakuwa unaisha.
Inawezekana.
Taji.
Ah, sema.
Wow. Karibu mama.
Ah, vipi hapo?
Fresh bro.
Mambo yanaendaje?
Kama kawaida. Namshukuru Mungu.
Ndio bwana. Allah. Alhabibu wallahi kalfarashi.
Mm.
Ah.
Vipi?
Eh, bana fresh ndugu yangu niambie.
Fresh.
Maanake bana nimetoka kidogo katika harakati mbili tatu hapa. Kapitia hapa kidogo kuchungulia chungulia bana mpira na sielewi elewi kwa rudi nyumbani kwanza kidogo nikapumzike.
Vipi lakini wewe hali yake kwa bro?
Hali ya mgonjwa kutokana na maelezo ya mganga anaendelea vizuri. Na isitoshe kama unavyojua tena uongo wa mganga bwana ndio nafuu ya mgonjwa. Kwa hiyo bwana kidogo hata ukimtazama juzi na jana tofauti unaiona na mabadiliko unaiona. Kikubwa hapa si bwana, tuendelee kumwombea dua, naamini Mungu atamsaidia, atasimama tu.
Basi poa bro, mi sio yani sio mkaaji sana, kwa sababu kilichonileta kwamba kuja kujua kwamba hali yake na kujua yani kama tu kuangalia na tunawezaje kuongeza nguvu ili mradi kuhakikisha narudi katika afya yake.
Ah, hapa bwana naona shemeji yako inawezekana akawa anaandaa mazingira huko sasa. Huwezi kuondoka hivi hivi bwana, maanake hapa nyumbani bwana. Mamtu,
Ah, achana naye bwana.
njoo kidogo. Huyu bwana anataka kuondoka. Lakini hajapata chochote kitu.
Jamani shemeji, namalizia kupika.
Ah, hamna bwana shemu, usiwaze. Mimi siku yote hapa na nyumbani unajua. Muda wote mimi nitaingia nini nitakula.
Subiri kidogo bana.
Hamna. Kweli kabisa. Yaani kuwa huru sio mnyonge. Hii bro.
Ah.
So bro, kama yote enda kumcheza kuna mazingira ya dawa, kuna mazingira yote utajua jinsi gani ya kuongezea ili tuhakikishe kwamba anabaki kuwa fresh.
Basi poa, mimi nitaenda kule kumsikilizia, kama kutakuwa kuna la ziada lolote tutaendelea kujulishana.
Sawa bwana, tusameane kwenye mapungufu.
Ah, kwenye hilo hapo utafeli kwa sababu ndugu yangu. Ndugu yangu kwa nimefanya kwa moyo wangu mmoja, kwa hiyo haina shida.
Oya shem. Poa basi.
Haya, poa.
Poa.
Haya. Basi poa ndugu yangu.
Pamoja.
Haina shida.
Mbukwa.
Huku na mwena. Tena afadhali nilivyokuona. Maana safari hii ilikuwa inakuja kwako wewe. Kuna kazi nataka kupa uifanye. Na kazi hiyo hakuna mfanyaji mwingine zaidi yako. Unajua kazi gani?
Kazi gani?
Nafahamu fika wewe na Tindwa mna ukaribu.
Ni kweli mkuu.
Kupitia hii nafasi ya ukaribu wako baina ya wewe na Tindwa, kuna kazi nataka uifanye. Mimi naamini kwa dhati ya moyo wangu, yeye ndo anasababisha kila kitu kuchelewa na kila kitu kwenda ovyo, hamna msababishaji mwingine zaidi yake yeye. Hivyo basi, mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, baina ya kwako wewe na yeye. Nataka kujua kila kile anachokifanya yeye, na hakuna mtu wote wa kulimaliza hili zaidi ya kwako wewe. Ukishindwa kulitimiza hili, zawadi pekee ama neno zuri ninalotaka kulisikia kutoka kinywani kwako ni kifo chake, si kingine. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Unaweza kwenda.
Hii vita tuliochokoza kubwa mno, tena kubwa. Naomba unielewe. Yaani nikisema vita kubwa, naomba unielewe.
Bado unaniweka njia panda. Ukiniambia vita hii ni kubwa alafu tuliichokoza, unamaanisha nini?
Hii vita tuliochokoza ni vita kifamilia, haiwezi kuzimika leo wala kesho.
Unaeleweka? Nakuelewa na mimi nafahamu kama vita hii ni ya kifamilia.
Huwezi amini tena, huwezi amini. Jana hapa walifika kikosi kizima cha kichawi, sinaeleweka hapa.
Alikuja yule kibakashia kaka yake.
Yule ni mchawi namba moja, tena mkubwa.
We, kumbe blaza mchawi.
Ai, cha, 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 cha. Yule sio mchawi peke yake tu, tena mwalimu wa walimu wa wachawi. Walikuja mpaka familia ile vidogo vidogo vile imefika hapa.
Sasa unajua hapo kuna vitu ambavyo najaribu kujiuliza. Kama wewe mganga wamekufata, haya, mimi sasa mwenzangu mimi ambaye mweupe kama unavyoona nguo hiyo, hivi inakuwaje kwenye usalama wangu?
Kwanza upande wangu umepiga sana mkwala, lakini hajaambua chochote kwa sababu najiweza. Lakini kama unavyosema wewe ni mweupe kama karatasi.
Sasa unatusaidiaje?
Cha kukusaidia kipo, cha kusaidia hapa nitakugea ni dawa. Hii dawa ambayo nitakugea wewe na pia ukampeleke nani? Tindwa.
Yaani hilo ndo la msingi, hebu fanya hivyo kwanza.
Ah, ukiwepo hapa hamna shida yoyote, ila ukitoka ndio tatizo. Umeiona hiyo?
Ni moja ya kwangu, moja
Mbili hizo. Sasa umpelekee Tindwa tena, kampe maagizo popote pale alipo awe nayo. Akifanya masiala tutawakosa.
Acha mimi niende, maana tena sina makazi.
Ah, sawa.
Mwenzio kazi niliopewa ni ngumu, sijui kama nitaweza. Yaani hapa hata sielewi nifanyeje.
Lakini mimi najua hofu yako kwamba iko wapi. Yaani wewe umechanganya vitu viwili tofauti, kwa mapenzi na kazi.
Najua ni mambo mengi tumefanya, lakini kwenye hili nimeshindwa kabisa.
Lakini kumbuka kwamba maagizo ya mkuu, uchague moja, na kama uwezi ndo kama vile inawezekana ufe wewe au ubaki.
Nife mimi?
Fresh. Oh, fresh.
Shamba enda.
Poa kama kawaida.
Kama unapilika vipi?
Ah, fresh.
Ndio.
Niambie.
Mimi hapa nilipo sasa hivi natoka kwa mganga.
Ah, eh.
Lakini niliyokutana naye huko changamoto kubwa sana. Tena kuna mazito.
Hivi kuhusu mgonjwa au
Tindwa? Hii vita sio ndogo, ni vita kubwa sana. Vita hii mimi nimeiingia, lakini naona kabisa nisipoangalia itanigharimu. Ila kwa sababu nimeamua kujitoa na kupambana kwa ajili ya hili. Mdume mimi yule ni zaidi ya ndugu yangu. Kwa hiyo lazima nishirikiane naye popote patakapokuwa, vyovyote atakavyokuwa, lazima nipambane naye. Ila ukweli kabisa, kaka yako ni mchawi.
Mdumi au yupi?
Kaka huyo huyo Maupa. Kiukweli tena yule mshirikina kwelikweli, sio mshirikina kidogo, ni mshirikina haswa. Na nikwambie tu, yule bwana busara hana hata kidogo.
Kwa hiyo nakuambia sisi tunavyohangaika hivi huku na kule, tuna kwamba yeye anafahamu kila kitu na anajua kila kitu na ndo asababisha matatizo yote, si ndio?
So dakta kabisa. Matatizo haya yote chanzo mpaka Mdumi yule analala pale, yuko katika hali ile, sababu ni yule yule ndugu yako mwenye midevu mingi, lakini busara hana. Mganga amenipa dawa, na dawa aliyonipa kwa ajili ya kwangu mimi na wewe, kwa ajili ya kutukinga. Hii ya kwako na mimi hii ya kwangu, kwa ajili ya sisi na familia zetu. Kwa hiyo kikubwa ndio iko.
Sawa.
Basi mimi bwana nilikuwa natoka zangu huko, kwa sababu naelekea zangu nyumbani kwenda kupumzika. Kwa hiyo acha nikapumzike.
Sawa.
Haya bwana.
Wewe vipi? Kuna tatizo? Mbona shida gani? Kwani kuna tatizo?
Afadhali usipite, simama hapo hapo tuelewane kwanza kabla hujaenda kokote. Hivi mlichokifanya kile mmepata faida gani? Nakuuliza wewe, wewe na mume wako, kile mlichokifanya kwetu sisi mlikuwa mnamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Kipi hapo usichokielewa? Kuna kitu chochote ambacho umekifanya ambacho nyinyi hamkijui? Si mmefanya kwa kudhamiria kabisa. Ina maana wewe na mume wako wote akili zenu hazifanyi kazi, si ndio? Kwa hiyo lengo lenu sisi tuzalilike.
Sikia ngwambie. Kosa letu sisi kumwangalia yule mgonjwa. Sisi tunawasaidia watu ambao wanataka kusaidika. Kama wewe hutaki kusaidiwa, acha.